Hujambo mtazamaji wa Flow Habari, mimi ni Flow ni Vitu Simkinga, karibu. Hiki ni Kidokezo. Leo Kidokezo tumekuja na takwimu fupi ya kimichezo, siri ya ushindi wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien Tunisia, ikiwa ni mara ya kwanza Simba anaenda kushinda Uarabuni, yaani Tunisia, kwa ushindi wa goli moja na kuondoka na pointi tatu muhimu. Sasa nini kilikuwa nyuma ya ushindi wa Simba Sports Club? Ushindi wa Simba Sports Club, moja ni chagizo la wachezaji wenyewe. Angalia hali ya upambanaji wa wachezaji wenyewe. Unaanza na backline, unakuja na viungo wakabaji, unakuja na viungo washambuliaji. Mwangalie Kibu Denis, aina ya uchezaji wake pia ni mpambanaji, anapambana. Lakini kitu cha pili unaangalia mipango ya mwalimu. Mwalimu jana alikuwa na mpango wa kucheza mechi kwa target apate chochote kwa wakati wowote. Kwa mfano, unaangalia ile mechi jana, Simba Sports Club anapata lile goli, ilikuwa ni on target yake moja kwenye kipindi cha kwanza, na hiyo hiyo akaiconvert kuwa goli. Ni kwamba sasa mpango wake tutumie nafasi itakayopatikana kwa usahihi ili yani tutumie nafasi inayopatikana kwa usahihi na tuzuie mpinzani kupata nafasi. Jana mpinzani alizuiwa sana kupata nafasi. Mipira ya set pieces yani fouls zilikuwa chache sana, manake fouls kwa Mwarabu inakuwa ni converted kuwa goli au nusu goli. Simba jana amefanikiwa kuzuia hicho kitu. Nafasi alizozipata alizitumia, ile ile moja akaiconvert kuwa goli. Alihakikisha anashikilia bomba mpaka kipindi cha pili kinaisha. Tunaona kwamba Simba huwa anapata ushindi kwenye mechi, anaweza akatangulia kukufunga, lakini kulinda kile alichokuwa nacho kwake inakuwaga ni ngumu sana. Lakini kwa siku ya jana ameweza kufanya hicho kitu, kushikilia bomba mpaka dakika ya 90, kipenga cha mwamuzi kinapigwa, Simba bado ana uongozi wa goli moja. Hilo walifanikiwa kwa siku ya jana. Lakini pia aina ya wachezaji, yani kwa mfano tunaweza tukasema aina ya wachezaji walioanza jana. Simba ina wachezaji wengi, lakini aina ya wachezaji walioanza jana ndio waliopelekea ushindi wa Simba Sports Club. Unaangalia sasa pinpoint pass iliyopigwa na Che Fondoh Malone inakuja inamkuta Leonel Ateba. Leonel Ateba anawageuza mabeki wawili, inaenda natua kwa Jean Charles Ahoua. Yani ni aina sasa ya wachezaji waliopelekea mchezo uamliwe. Kwa mfano, unaangalia ile pasi ambayo inatua kwa Leonel Ateba ikiwa imetoka mbali. Light ingelikuwa ni mchezaji ambaye control yake mguuni haijawa vizuri, ule mpira ilikuwa ni ngumu zaidi kucontrol mpaka kutoa assist ambayo inamkuta Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo aina ya wachezaji waliochaguliwa kuanza kwenye mechi ya jana akiwamo Leonel Ateba na Elie Mpanzu, akaja Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Prosper walipelekea ushindi wa mechi ya jana. Tunaanza na Leonel Ateba. Ateba ndio alihusika kwenye assist ambayo inamkuta Jean Charles Ahoua, lakini Elie Mpanzu yeye alikuwa na uwezo wa kuwapa pressure mabeki wa CS Sfaxien, yaani ana uwezo wa kumpita beki wa kwanza, beki wa pili na akatoa assist akafunga goli, akatoa assist au akajaribu hata kufunga. Hilo lio Elie Mpanzu ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini hata kwenye mechi ya jana Elie Mpanzu alikuwa na uwezo wa kuwapindua mabeki wote mabeki wa CS Sfaxien akapita. Hiyo sasa inampressurize mpinzani kwamba usiwe huru kushambulia hata kama uko nyumbani, manake ukija tunakuja. Hilo ndio Simba walifanikiwa mpaka wakapata ushindi wa goli 1-0. Alafu mfano mwingine Kibu Dennis Prosper. Kwenye hizi mechi nne zilizochezwa Kibu Dennis Prosper ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kibu Dennis nampa percentage 80 kama mchezaji ambaye anapambana. Kitu ambacho amekosa ni end product. Kibu Dennis Prosper hana end product, lakini mguuni na work rate yake ni kubwa sana, hali inayopelekea sasa mpinzani kupata pressure, kuanza kumzingatia zaidi yeye, asije akawasababishia madhara kama yaliyowapelekea wakapata madhara kwa Benjamin William Mkapa. Kibu Dennis Prosper jana amefanya kazi kubwa sana, mimi nampa asilimia zake zote. Hata ukiangalia mfungaji wa bao Naye mimi nampa asilimia zote kwa sababu ile nafasi anavyoenda kufunga bado alikuwa interrupted na beki mpaka anaenda kufunga ule mpira, bado beki alikuwa ameyupo naye yuko, ni kwamba sasa beki alikula sahani moja na mfungaji, japo alishindwa sasa namna ya kumzuia mfungaji wa bao, mpaka mfungaji wa bao anakuja kuzuiwa mwishoni, mpira tayari upo nyavuni, mfungaji wa bao anakuja kuliangalia goli lake limefungwa, yeye akiwa chini. Hapo anakuja kumsifia mfungaji wa bao kwa namna hiyo. Hapo alijaribu kuiconvert ile nafasi aliyoipata kuwa goli kwenye wakati mgumu, kwenye mazingira ambayo kwa upande mwingine tunaweza tukasema magumu. Kama beki angekuwa ni beki ambaye anatumia akili nyingi zaidi kumkaba mpinzani. Mimi naweza nikasema Jean Charles Ahoua alifanya uamuzi sahihi uliowapelekea Simba kupata point 3. Sasa niambie na wewe sasa kwenye comment, nini umekiona ambacho kwako ni siri ya ushindi wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien Tunisia? Kumbuka hiyo ni mechi ya kwanza Simba kushinda Uarabuni. Timu za kaskazini zilizokutana na Simba mpaka akapata ushindi ni Plateau United. Wewe unakumbuka nini kuhusiana na siri ya ushindi wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien Tunisia? Mimi ni Flowin Vitus, hiki ni Kidokezo.